Ussi ametoa pongezi hizo baada ya kukagua na kuridhishwa mradi wa maji wa Dambia Haydom katika kijiji cha Harsha, halmashauri ya Mbulu, uliotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA wenye thamani ya shilingi bilioni 41, fedha ambazo zimetolewa na serikali.
Leo hii Mheshimiwa Rais Daktari Samia wakati akiapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja kati ya mambo ambayo aliwaahidi wananchi wa taifa hili ni swala zima la kuboresha upya miundombinu ya sekta hii ya maji. Ndiyo maana leo hii unapotembea katika kata zote, vijiji vyote, kwa kweli maji yamekuwa yenye amani, maji ambayo yana usalama kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Kipekee Mheshimiwa Rais kwenye hili tunampongeza sana, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuundia wizara hii ya maji. Na Mheshimiwa Rais wizara hii ameupa upekee wa hali ya juu kwamba hajaiingiza na swala jingine lolote, bali ameiweka ijitegemee kwamba maji tu katika Tanzania hii. Na kwa kweli tunawashukuru sana viongozi ambao wanasimamia wizara hii wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri wetu bingwa kaka yetu Juma Aweso, naomba tumpigieni makofi mengi sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Baada ya kuona wananchi walio wengi hasa vijijini huko wanapata shida ya usumbufu wa maji safi na salama, akaona ipo sababu sasa ya kuweza kuunda mamlaka yetu mpya yenye upendo ambayo ina jukumu la kuwasambazia wananchi maji vijijini kwa maana ya RUWASA. Naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Kiukweli meneja wa RUWASA wa mkoa huu wa Manyara, mimi naendelea kukushukuru.
Awali akisoma taarifa ya mradi huo, meneja wa RUWASA wilaya ya Mbulu Onesmo Mwakasege amesema mradi huo utanufaisha jumla ya vijiji 21.
Lengo la mradi ni kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi kutoka wastani wa asilimia 45 uliopo sasa hadi 96.2, na hivyo kupunguza umbali wa kwenda kufuata maji kati ya mita 1000 hadi mita 5000. Aidha, mradi huu ni mwendelezo wa mradi wa maji wa zamani uliopo ambao unahudumia vijiji vitatu katika kata ya Bashai, yaani kijiji cha Harsha, Bashai pamoja na Irakati. Na mradi huu utakapokamilika utahudumia vijiji 21. Gharama ya mradi. Gharama ya ujenzi wa mradi huu ni shilingi bilioni 41 213 744 996 na senti 44, fedha kutoka serikali kuu.
Nao baadhi ya wananchi wa vijiji hivyo wameonyesha furaha yao juu ya mradi huo na kuelezea changamoto walizokuwa wakizipata kabla ya mradi huo.
Kabla mradi haujakamilika, zamani tulikuwa tunapata shida ya maji tulikuwa nayo, lakini kwa sasa hivi mradi ulipoanza tuna imani kubwa na tunamshukuru rais wetu, ametuletea mradi na amemtua mama ndoo kichwani. Kama wananchi wa mradi huu tutatunza mradi, tutauendeleza hata vizazi vijavyo. Miaka 5 tena kwa Samia.
Kikubwa tunashukuru sana kwa serikali kutuletea mradi mkubwa ambayo itatunufaisha hata na sisi wa vijiji jirani ambayo ni Mongo wa Mono, kwamba tunapata mradi ambayo itaenda kutusaidia kupata maji ya uhakika.